Timiza jambo lako leo. Hii ndiyo namba.
Mkazi wa kijiji cha Bugulumangala, kata ya Nyanguge, wilayani Magu, mkoani Mwanza, anayefahamika kwa jina la Juliana Lukono, aliyekuwa na umri wa miaka 51, amekutwa amefariki kwa kunyongwa kisha mwili wake kutelekezwa katika shamba la mihogo na kusababisha taharuki kwa wananchi wa kijiji hicho. Akizungumza na wananchi wa kijiji hicho juu ya tukio hilo, kamanda wa polisi mkoa wa Mwanza Wilbrod Mutafungwa amesema wao kama jeshi la polisi watahakikisha wanaobaini wahusika wa tukio hilo. Kamanda ameongeza kwa kuwataka wananchi kuacha fikra potofu na kuamini mambo ya kishirikina na kuacha kuamini mambo ya waganga wa kienyeji.
Katika kuhakikisha kwamba waliofanya hili tukio wanakamatwa. Uchunguzi mkali unaendelea katika kuhakikisha kwamba walioshiriki wote, aliyeshiriki hata kama alikuwa peke yake, waliomsaidia ambao wanajua pia afu wanakaa kimya hawatoi taarifa, manake na wenyewe wameshiriki kosa. Juhudi za makusudi zinaendelea kufanywa na jeshi la polisi mkoa wa Mwanza kuhakikisha kwamba hao watu wanakamatwa. Na niwaambie tutawakamata. Narudia tena mnisikie vizuri, niwaambie tutawakamata. Hayupo ambaye atafanya tukio la kinyama namna hii katika mkoa wetu akabaki anatamba mtaani. Hayupo. Narudia tena, hayupo ambaye atafanya tukio la kishenzi kama hili alafu akabaki anatamba mtaani. Hayupo. Kwa hiyo kama uko hapa, tunakuhesabia muda mfupi tu, utakamatwa muda sio mrefu. Nasema lazima wakamatwe, lazima wafike kwenye vyombo vya kisheria, kwa sababu sisi ndio kazi yetu. Tunapoelimisha ukaelewa, tunashukuru. Unapokuwa hujaelewa tukasimamia sheria ukafata, tunashukuru. Unapokuwa umekuwa kaidi, tunakufundisha uelewi, tunasema usiue watu uelewi, tunasema kuua watu ni kosa, tukasimamia sheria uelewi, ukajitenga na wastaarabu, ukakaa pembeni, ukaanza kufanya vitendo vya kishenzi. Sisi tunahama kule kwenye kuelimisha, alafu tunarudi kwenye kutumia nini? Nguvu katika kudhibiti mhalifu. Ndio maana tunaitwa jeshi la polisi. Na ndio maana mimi nilipofika hapa niliwaambia mimi ni kamanda sio wa polisi, wa jeshi la nini? Lakini kwa vyovyote vile iwavyo, hawezi kuwa ni mtu au watu walioshuka kutoka mbinguni. Kwa vyovyote vile mtu amefanya hilo tukio akitokea wapi? Hapa. Haiwezekani kama ametoka, sasa tuseme ametoka wapi? Atakuwa ametokea humu humu. Kama katoka nje, lakini pia kasaidiwa na mtu wa wapi? Kwa sababu sisi tunaamini mhalifu hatoki mbali. Na unaweza ukashangaa huyo mhalifu yuko humu. Na unaweza ukashangaa pia amenitizama na mimi ninavyoongea namna hii. Na unaweza ukashangaa pia anajifanya anasikitika hapa tulipo hapa. Nimekuja kuwaambia haya na yanawatosha. Ambaye amenisikia na asikie, atakaye kwenda kuyazingatia na ayazingatie, lakini lazima tukubaliane kimsingi kwamba ili tukio liwe la mwisho. Na ili jambo nililosema la zawadi ya shilingi milioni 1.5 sijaja kutania hapo. Kwanza mimi sio mtani wenu, na watania ili iweje? Hela zipo, ni wewe mwenyewe kuchakalika, kwa sababu taarifa, kwa sababu mimi najua mnamjua mtu aliyefanya ile tukio. Nina taarifa za kutosha kwamba mnamjua tena wote hapa mlivyokaa. Sasa kama unafahamu dhamira ikusute kwamba Unaachaje mwenzako anapoteza maisha? Wewe una uhakika gani kwamba si wewe unayefuata? Ili usalama wako uendelee kuwepo. Kwa mfano, tahadhari gani? Utaacha kutembea kwa mfano usiku wa manane bila sababu. Utakuwa makini na watu unaokwenda kukutana nao, sababu dunia imebadilika. Utaifanya familia yako au marafiki zako wajue kwamba wewe unakwenda kukutana na mtu fulani na kwa malengo fulani, ili waweze kukufuatilia, sababu dunia imebadilika. Lakini tumekuja kuwakumbusha kwamba nyinyi mna jukumu la kupata taarifa zozote zile kwenye maeneo haya ambapo tukio limetokea au ambapo tukio halijatokea, kuwabaini watu ambao ni wahalifu au wana mpango wa kufanya uhalifu mkubwa au mdogo, kwa kuwafichua kwa viongozi wenu hawa, lakini kubwa zaidi kwa jeshi la polisi. Kuomboleza kwako kutakuwa hakuna maana kama unamjua mhalifu alafu hutaki kusema, alafu unaomboleza. Viongozi wa dini tumekuja kuwakumbusha watusaidie kutoa elimu na makatazo ya vitendo vya ushirikina na imani potofu za ushirikina ambazo zimejaa kwenye akili za watu wengi, si wa eneo hili tu, mpaka maeneo mengine. Watusaidie kufanya doria kupitia mahubiri yao ili tubadilike, tuache fikra potofu kwamba, ili watu wabadilike, waache fikra potofu kwamba utapata samaki wengi ukiua mtu, sijui ukapeleka kidole cha katikati. Kama ni tiba asilia zipo, si ndio? Tiba asilia zipo, si ndio? Lakini utapeli, na nyinyi hacha kuingia kwenye mikono ya matapeli, waganga matapeli ambao wamejaa kila kona. Tumekuja kuwakumbusha. Sisi jeshi la polisi tutaendelea kutoa elimu